Maneno ni mawili, unaachana na huyu ama unataka uone action yangu na huyu, sababu mimi nikianza yangu nitafanya vibaya.
Sijakufukuza kwa boma. Sikiza. Najua we ni mtu wa vita na ndio maana unaona nakaa mbali na wewe. Hata kukosa kwangu kuja nyumbani ni hizo story tu.
So wewe reason ya kutoenda nyumbani the whole year hata kuona watoto wako ni kwa sababu mke wako ako na vita.
Niko mama ni kisirani, nakuambia hata tukiongea kwa simu hatuelewani. Sasa hata nikienda huko home, si tutaenda kupigana tu.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers and right now we are on a marathon, so let's subscribe so that we can get there as soon as possible. Welcome back to the reunion show. Tunajua what goes down here. Mambo ni live live kwa ground, na kama kawaida I am back in the Garden of Eden and of course niko hapa with our people of the day. I want them to say hi to us, watuambie majina zao na watuambie wako aje siku ya leo. How are you, sir?
I'm very fine, thank you.
I want you to say hello to angels.
Hello angels.
Waambie jina.
Mimi naitwa William.
Uko salama, William?
Niko salama kabisa.
Karibu sana.
Asante.
How are you?
I'm good.
I want you to say hello to angels.
Hi, angels.
Waeleze jina.
My name's Mercy Otieno. Yeah.
Ukoaje siku ya leo, Masi?
Niko poa.
Okay. Wewe ni ule Masi mwenye kuna mtu anashika placard kwa town akisema "I'm sorry Masi", is it you?
Ah, ule ni Masi mwingine.
But you have seen that guy.
Yeah, nimemwona.
Okay, so it's not you.
It's not me.
Sawa, haya, karibu.
Asante.
Haya, hi.
Hi, I'm fine.
How are you? I want you to say hello to angels.
Hello to angels.
Waeleze jina.
My name is Dorcas.
Uko aje, Dorcas?
Niko poa.
Uko salama?
Yeah.
Okay. Of course, nimeongea na wewe Dorcas na ukasema unataka kukuja to the reunion show. Karibu sana, tunakufurahia kukua hapa, si ndio?
Yeah.
Okay. So Mercy, naona hapa you have someone on your side, by your side. Nataka mtueleze nyinyi ni nani kwa each other.
Okay, huyu ni mzee wangu.
Ni mzee wako.
Yeah.
Okay.
Mm.
Mr. William, huyu ni nani kwako?
Yeah. Huyu ni bibi yangu vile amesema.
Huyu ni bibi yako. Huyu ni bibi yako. Na mimi ni nani?
Kwanza Dorcas, Dorcas, wacha nikuulize, unafanya nini hapa?
Mimi nimejileta hapa mimi mwenyewe. Na kuna sababu imefanya nimejileta hapa.
Mbona hukuniambia unakuja?
Umemaliza mwaka moja ukuji nyumbani.
Mzee, unajua huyu Dorcas?
Basi Masi, unaona? Huyu ndio mama nilikuambia tuliwachana.
Oh, huyu ndio ule ulikuwa umeniambia mliachana.
Bas, ni mama watoto wangu lakini ni kisirani.
Tuliachana lini? Tuliachana lini?
Ni kisirani.
Tuliachana lini? Mimi ndio ninakaa nyumbani nikingoja boma, nikingoja na watoto, nikingoja na wazazi wako, unasema tuliachana. Tuliachana aje?
Hii ndio kisirani ilifanya.
Hebu niambie.
Hii ndio kisirani inafanya hata nisikuje nyumbani.
Hebu niambie wewe.
Unaona hii kisirani yako? Ndio inafanya nisikuje hata nyumbani.
Kisirani gani? Kisirani gani? Unanijua vizuri. Mimi ni bibi yako na unasema mimi si bibi yako.
Haya, acha nimuulize Mr. William, do you know Madam Dorcas?
Dorcas alikuwa bibi yangu, lakini tuliwachana.
Okay. Wakati upi ndo mmeachana sasa?
Dorcas sasa ni kama miaka 5 tumewachana na yeye, hata before nikutane na Mercy.
Okay. Okay, so wewe si mume wake.
Na ni hizi shida zake hizi, unaona makelele hii anapiga.
Wewe unakuja kudanganya mimi tumewachana na mimi ndio niko kwa boma.
Hii ndio makelele inafanya.
Tumewachana na niko kwa boma. Mimi ndio niko nyumbani, niko kwa boma na ngoja boma na unasema mimi tumewachana miaka 5.
Haungeniambia unakuja? Haungeniambia unakuja?
Eh?
So Dorcas, wewe haujaachana na yeye?
Unamaanisha nini? Unamaanisha nini? Hatujawachana? Mimi ndio niko kwa boma.
Kukua kwa boma inamaanisha nini?
Mimi ndio bibi yake rili ule ameoa, nimekaa na yeye kwa ndoa miaka 25 na niko na watoto wanne pamoja.
Miaka 20 pamoja.
Masi, huyu mama ananikwamilia, mi simtaki. Si hata sijui anafanya nini kwa boma yangu, sijui anafanya nini kwa boma yangu.
Mimi unaniita mimi mama, eh? Mimi unaniita mama na ni mimi ndio bibi yako really, sweetheart.
Unajua kwa nini sikujagi nyumbani?
Unaniita hivyo, unaniita hivyo kwa nini, eh?
Unajua kwa nini sikujagi nyumbani? Unajua kwa nini sikujagi nyumbani? Hii kisirani, hii kisirani yako.
Kisirani gani? Kisirani gani? Umejua mimi ninaweza hata kufanya hapa kitu vibaya, ndio unaniita, unanidanganya.
Masi, Masi, wachana, wachana na huyu, wachana na huyu, wachana na huyu.
Unanidanganya mimi bibi wa ndoa. Hii miaka yote nimekaa kwa boma yako na unanidanganya. Unasema mimi sio bibi yako.
Aya, sasa Dorcas, hebu simama hapa niulize mzee maswali kadhaa. Let me ask you something. Is this the first time you are seeing your wife?
I told you huyu niliwachana naye. She's no longer my wife.
Aya.
But sahii
Ujamuona kwa muda mgani?
Sijamuona kwa muda kwa sababu vile tu nimesema, kulingana na mimi sina bibi nyumbani. Huyu mama niliwachana na yeye juu ni mama ako na kisirani.
Aya, Dorcas, mzee wako haujamuona for how long right now?
One year.
One year.
Yeah.
Ni nini imeendelea kati yenu ndo maana hamjaonana hiyo mwaka moja?
Umejua mimi sikuwa najua ni nini inaendelea, lakini kuna wakati nilikuwa naingia kwa simu, nikaingia YouTube, nikaanza kuona huyu mme wangu na msichana fulani wanaposti mavideo, wanaposti kila kitu kila wakati. Nikiangalia naona huyu si ni mzee wangu, na nikimpigia simu hashiki. Ikaanza kuniingia, nikaanza kugusa, nikaona hapana, huyu lazima kuna kitu ambaye inaendelea.
So
That is why ilifanya nikapanda gari bila kumwambia. Yeah.
So, umekuwa ukiona mzee wako kwa mtandao akipost videos na mwanamke mwingine.
Yeah.
Huyo mwanamke ako hapa siku ya leo?
Hata anaweka status yake bado. Na mimi umejua hakuwa anajua niko na simu ile business yangu nafanya, nilinunua smartphone. So mzee hajui niko na smartphone. So anafanya hizi vitu akijua ya kwamba siwezi jua. Yeah.
Sasa huyo mwanamke ambaye umekuwa ukimwona na yeye kwa social media, tuko hapa na yeye leo.
Ndio huyu. Nimemuona ako hapa sasa.
Okay.
Yeah.
Aya, Mercy, let me ask you something. This man, kwa sababu anakuambia huyu ni ule alikuwa anakueleza, what have you heard about Madam Dorcas?
Kwa kusema ukweli, tulipokutana na William, William aliniambia alikuwa ameoa kitambo, lakini waliachana na bibi 5 years ago. Na bibi hata hayuko kwao. Bibi alirudi kwao. So mi wakati nikikutana na William, William alikuwa a single man.
Nyinyi mmekuwa kwa relationship, ngoja kidogo mzee.
Kwanza Dorcas, wewe si nilikwambia? Yeah.
Mmekuwa kwa hii relationship kwa miaka ngapi sasa?
This is our third year tukiwa pamoja na William.
Okay. Lakini ulikuwa unajua ako na mke?
Hapana, William ana mke. Alikuwa na mke kitambo, wakaachana 5 years ago. Unasikia, waliachana 5 years ago na si tuko na yeye 3 years ago. So wakati waliachana 5 years ago, 2 years amekaa hivyo.
Wewe malaya ndio unaniita mimi si bibi ya William. Wewe unajuaje mimi si bibi ya William? Na unajuaje tuliachana?
Mimi nakwambia kenye William aliniambia. Si William ako hapa aseme. Si William mwenyewe ako hapa amesema mliachana. Hayo ni maneno yangu ama ni maneno ya William?
Dorcas, kwanza ngoja. Si unafanya nini kwa boma yangu? Kwa sababu kulingana na vile ninavyojua, mambo yetu iliisha.
Ebu sasa mzee, before tufike kwa wewe ku question your wife, I want to understand. If she's saying amewaona kwa social media, nyinyi wao mna post pamoja kwa social media?
Si ndio, si ni mume wangu. Yeah.
Mnafanya videos gani hizo mna post online?
Kwa TikTok. Mostly si tuko kwa TikTok videos about couples.
Saa zingine unajua mimi ni mtu wa physical fitness. Saa zingine naenda kufanya tizi, tunaenda na mama na tunachukua video, of course tunaweka kwa internet.
So mnafanya fitness content.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Mna post kwa TikTok.
Yeah.
Kwa TikTok.
Na ndio maana your wife ulikuwa unatarajia mke wako atapatana na your videos at some point?
Wewe ndio unamuita mke wangu. Huyu Dorcas mimi kulingana na mimi niliwachana na yeye.
Unanikana mbele ya huyu, mimi si mke wako.
Niliwachana na yeye.
Sasa kuanzia saa hii huyu aende nyumbani akangoje wazazi wako na angoje watoto na angoje na boma yako. Mimi ninataka niende juu unaona huyu anaweza ngoja hiyo boma yako. Kama singekuwa kwa hiyo boma ungekuja hii Nairobi kufanya nini?